Pamoja katika ujumbe wa leo. Ujumbe unasema, umebeba waraka gani moyoni mwako? Umebeba waraka gani moyoni mwako? Uria alibeba waraka hatari. Ukiangalia katika somo letu ambalo tunashughulikia, tutakuwa na nyaraka nyingi ambazo tunazipitia, lakini tutaangalia Samueli wa pili 11 mstari wa 14 na wa 15. Na hapa nimenakili kusema kwamba hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu wenye vita vikali, kisha ondokeni, mwache apigwe akafe au afe. Hizi ni habari za kutisha sana. Huyu ni mfalme ambaye alikuwa na heshima kubwa sana na Mungu alimpenda sana. Kitu kilichomsaidia sana Daudi mara nyingi sana, alikuwa na moyo unyenyekevu na moyo wa kutubu na kuungama mbele za Mungu pale ambapo aliambiwa kosa lake. Hiyo ndio ilimwekea tofauti kati yake na Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme mwenye kiburi na siku zote alitaka aheshimiwe. Kumbuka wakati ambapo alimkosea Mungu, Samuel anamwambia, kwa nini umefanya kazi ambayo haikuwa ya kwako? Sauli anasema ni heshimu mbele za watu wako. Lakini Daudi alipotenda kosa la dhambi, alipokuja kuambiwa na nabii Nathan kwamba umemkosea Mungu, alianguka chini na kulia na kuhitaji msaada wa Mungu. Na Mungu wetu ukimlilia ni mwema, anasamehe. Hapa Daudi kwa nini anaandika waraka huu? Anaandika waraka huu ni wakati ambapo askari wake, wanajeshi wake wako vitani. Katika taifa la Israeli, kamanda mkuu wa kuongoza jeshi lazima awe ni mfalme, kwa alipaswa kuwa vitani. Lakini kwa kuwa hakwenda vitani, alibaki nyumbani amerelax au amepumzika. Wakati wowote ule unapokosa kazi ya kufanya nyumbani mwa Bwana, unaposhindwa kumtumikia Mungu, shetani anakuandalia kitu kingine cha kufanya. Unapokuwa wakati ambapo ungepaswa kuomba, lakini wewe ukawa na mambo mengine yasiyofaa, shetani anakuandalia jambo jingine. Ndivyo ilivyokuwa Daudi. Daudi alipokuwa amepumzika, akiwa juu ya ghorofa yake, akamwona Bathsheba mke wa Uria akioga. Alipomwona akioga, akamtazama, akamtamani, na baadaye akaagiza aletwe kwake. Na alipokuja kwake alifanya naye uzinzi yule mwanamke. Siku hiyo hiyo akapata mimba. Na alipopata ujauzito akaja kumwambia kwamba nina ujauzito, mume wangu hayupo. Na nyakati hizo walikuwa wakienda vitani, wanamaliza miezi 6 mpaka mwaka mzima wakiwa maskani wamepanga huko huko bila kurudi nyumbani. Kwa alipogundua kwamba huyu mwanamke ni mjamzito, akaona mfalme ataaibika kwamba amempa ujauzito mke wa askari wake, wa kamanda wake, itakuwaje? Akamuita kamanda aje, Uria arudi nyumbani ili aweze kuificha dhambi yake. Watu wengi hujaribu kuficha dhambi kwa namna hii, lakini ni hatari sana. Aliporudi kwamba aifiche hiyo dhambi yake, alipokuja akamwambia, ndugu yangu, nenda kalale nyumbani kwa mke wako. Alikuwa akitaka kwamba akienda kwa mke wake atajua kwamba hiyo mimba ni ya kwake, kwa atambandikizia hiyo mimba kwamba alipokuja basi yeye alimpa mke wake mimba. Yule ndugu akasema, hapana mfalme, haiwezekani. Yoabu mkuu wangu, kamanda wangu yuko vitani, alafu mimi nikalale nyumbani kwangu, haiwezekani. Yaani akawa na busara kuliko mfalme Daudi. Yeye amebaki nyumbani, vita napigana, yuko nyumbani. Akasema sitafanya kitu kama hicho. Daudi alipoona kwamba ameshindwa mtihani huo, akamnywesha pombe kali sana. Aliponywa pombe kwamba akilewa basi ataenda alale nyumbani. Akasema kuna kucha asubuhi, anasema amelala mlangoni pale pale. Mambo yakawa magumu sana. Kwa hiyo hakuna njia nyingine, kwa sababu akija kugundua kwamba mimi ndiye nimempa mke wake mimba, itakuwa vita ambayo ni ajabu sana. Akaamua kumwandikia waraka. Akampa waraka huo yeye mwenyewe, akamwambia chukua waraka huu umpelekee Yoabu. Hajui ndani imeandikwa nini. Akabeba, kumbe ni waraka hatari.
Kwamba muweke mahali pa hatari sana, ili jeshi litakaposhambulia basi au wa kwanza kupigwa. Yoabu hajui maana yake ni nini. Kwa kweli vita ilipopangwa, akawekwa mstari wa mbele, akapigwa na akafa. Akatuma watu kuleta taarifa kwa mfalme, lakini akamwambia kwamba ukifika kwa mfalme ataghadhibika sana akisikia kwamba mmekwenda karibu na ukuta, anaposababisha watu wanakufa, haukujua kwamba watu ni hatari sana. Lakini kwamba ukimwambia mfalme akighadhibika, useme na Uria naye amekufa. Akaleta, alimwambia mfalme alipoghadhibika, ambaye hapa na Uria amekufa. Ah, Uria amekufa eh. Uria amekufa eh. Akajifariji kwa namna hiyo. Hiyo dhambi ilimchezesha sana. Hebu kumbuka, unajua wakati mwingine unaweza ukatenda dhambi usione matokeo yake, ukadhani umesalimika, kumbe bado uko hatarini. Mtoto ile mimba ilikuwa bado ndogo, ilikuwa mfalme Sauli alikuwa anaenda vitani, anapigana na shida na anaendelea, mtoto akazaliwa na akakua, akawa na kaumri kidogo kameongezeka. Ndipo ambapo hukumu inajigia kwa Daudi. Ndipo Mungu akamtuma Nathan, akamwambia nenda ukaseme na mfalme, amefanya jambo baya sana. Kwanza amefanya uzinzi. Kama ni wanawake zamani ukawa wao wengi, angetaka angeongeza, kwa sababu hakikuwepo kipingamizi kipindi hicho. Lakini sasa amechukua mke wa mtu alafu tena akamuua, haiwezekani. Nathan alipofika akakutana na Daudi uso kwa uso, akamwambia mfalme, nimekuja, ninataka niongee na wewe, kuna tatizo limejitokeza katika jamii. Tatizo ni hili: maskini mmoja alikuwa na kondoo wake mmoja, kondoo ambaye anamtegemea kwa ajili. Uria amekufa, akajifariji kwa namna hiyo. Hiyo dhambi ilimchezesha sana. Hebu kumbuka, unajua wakati mwingine unaweza ukatenda dhambi usione matokeo yake, ukadhani umesalimika, kumbe bado uko hatarini. Mtoto ile mimba ilikuwa bado ndogo, ilikuwa mfalme Sauli alikuwa anaenda vitani, anapigana na shida na anaendelea, mtoto akazaliwa na akakua, akawa na kaumri kidogo kameongezeka. Ndipo ambapo hukumu inajigia kwa Daudi. Ndipo Mungu akamtuma Nathan, akamwambia nenda ukaseme na mfalme, amefanya jambo baya sana. Kwanza amefanya uzinzi. Kama ni wanawake zamani ukawa wao wengi, angetaka angeongeza, kwa sababu hakikuwepo kipingamizi kipindi hicho. Lakini sasa amechukua mke wa mtu alafu tena akamuua, haiwezekani. Nathan alipofika akakutana na Daudi uso kwa uso, akamwambia mfalme, nimekuja, ninataka niongee na wewe, kuna tatizo limejitokeza katika jamii. Tatizo ni hili: maskini mmoja alikuwa na kondoo wake mmoja, kondoo ambaye anamtegemea kwa ajili ya kunyoa manyoya. Maana ulikuwa na kondoo wa kunyoa manyoya unauza, alafu kama una kondoo huyo wa manyoya unauza, unapata pesa ya kutumia familia, alafu tena mwaka wa pili akiota manyoya tena unauza. Kwa hiyo ni mradi wa jinsi hiyo. Akamwambia kwamba lakini huyo mtu mmoja alikuwa tajiri sana, ana mali nyingi, ana kondoo wengi, akapata wageni. Maana yake Daudi alipata wageni. Unajua ukitenda dhambi unapata wageni moyoni mwako. Tayari, haleluya, amepata wageni. Daudi akapata wageni, mapepo wageni, hasira, uovu, mauaji ni wageni. Akapata wageni. Alipopata wageni, baada ya kuchukua kwenye kundi lake, alichukua mmoja mke wake, alichukua mmoja hao, alikuwa na wake wengi tu alikuwa nao pale, lakini akaenda akachukua kondoo wa maskini. Maskini wa nani? Uria. Alipomchukua kondoo wa maskini akamchinja, akachinjia wageni wake. Unaweza unaona wageni wako ukawachinjia, dhambi yao ulionayo ukaichinjia, ukaichinjia kondoo. Mfalme akaghadhibika kwa sababu alikuwa mwenye haki. Kuna wengi wanatenda dhambi lakini wanajihesabia haki, wakiiona kwa mwingine wananyosha vidole vitano vitano, lakini ndani yake kuna vidole vingine vinakuja kwake.
Haleluya! Ni hatari sana. Yaani ukimwona mwingine anatenda dhambi unakuja juu sana, lakini hujui kwamba ni vingapi vinakunyosha upande wako. Ukinyosha hivi, vingapi vinakuja kwako? Vitatu na hiki kikubwa vinakuja kwako. Daudi hilo hakulijua, na alipokuwa hakulijua hilo, akasema huyo mtu hapaswi kuishi, huyo mtu anapaswa kulipa mara nne. Alipoambiwa kwamba anapaswa kulipa mara nne, Nathan akamwambia, mtu huyo ni wewe baba, mtu huyo ni wewe, anayepaswa kulipa mara nne ni wewe. Ehe, akashangaa akamwambia, wewe Mungu amenituma una wanawake, kwa nini umefanya dhambi na mke wa Uria alafu ukaagiza akauawa? Maskini Uria ukamchukulia kondoo wake alafu ukamuua. Kwa nini umefanya hivyo? Na Mungu amesema hayo yataja yatatimia kwako. La kwanza, mtoto huyo hataishi, atakufa. La pili, hutakaa nyumbani, kuna wakati utafukuzwa, utaondoka kwenye ufalme wako. La tatu, wake zako wote hao watafanyiwa uzinzi hadharani na hautarudi kwao tena, utakuwa umetengwa nao kabisa. Na lingine la nne, yale ambayo aliyasema yalikuja kutimia. Daudi alichokifanya, alianguka chini akaanza kulia. Ndio maana aliandika Zaburi ya 51 akasema, Mungu usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Hiyo ndio kwa moja wapo kubwa la kusema, nimekosa ndio, nimekutenda dhambi ndio, lakini usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Akalia sana, akagaragara kwa Mungu, Mungu akamwonea huruma, akamsamehe. Lakini kumbuka, everything has its consequences. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila dhambi na madhara yake. Madhara yapo. Unapotenda dhambi ukumbuke kuna consequences, wanaita wenzetu, yaani madhara lazima. Mungu atakusamehe, lakini madhara lazima ataonekana. Kwa mfano, umefanya dhambi ya uzinzi, ukambandika mwanamke, mtu wa mtu, mke wa mtu au binti mimba, utasamehewa ndio, lakini bado mimba itaendelea kukua, haitaacha kukua. Binti utafanya dhambi, utabeba mimba huko, ndiyo mimba ipo, lakini utatubu na kugaragara, lakini hiyo haitatosha kuiondoa mimba itoke kwako. Watu wataiona fedheha, lazima utaiona, oho, ana mimba huyo, oho, wala hawatajua kwamba ulishaomba msamaha ukasamehewa. Consequences. Alimsamehe, lakini matokeo ya dhambi yake yaliendelea kuonekana. Wewe ni shahidi. La kwanza kabisa, dhambi ile ile aliyoifanya ilifanyika nyumbani mwake mwenyewe. Kijana wake mwenyewe akambaka dada yake. Yaani huyo kijana dunia, yule kijana aliyekuwa pale alikuwa na dada yake na akamtamani sana, na akapanga kwamba aende, akaomba aende kumsalimia, ampikie chakula pale, akaenda kumlazimisha na akambaka, dhambi ya babake. Na ukisoma pale, Daudi hakusema chochote. Unajua nini? Dhambi inaondoa ujasiri. Dhambi inaondoa ujasiri. Huwezi kutenda dhambi alafu uwe na ujasiri wa kumwonya mtoto wako ametenda dhambi ile. Ngumu sana. Inaondoa ujasiri. Hakusema kitu. Na hapo ndipo ilitokea dada yake na kaka yake na yule binti. Maana binti alilia, alikuwa ni bikira, kalipiga kelele kwamba nimenajisiwa. Na wakaja, mmoja wapo alikuwepo pale ni Absalom. Absalom alikasirika sana, akaona kwa nini huyo amefanya jambo kama hili. Hiyo moja imeanza kutimia ya Daudi, alifanya dhambi ile ikatokea hiyo. Ikabidi kwamba aandae sherehe. Akasema katika sherehe hiyo akamwomba babaye, ninaomba na yule kijana awepo. Akasema kwa nini? Lakini ni mdogo wangu awepo. Alipofika kwenye sherehe ile, alimuua mtoto wake, akamua mdogo wake. Dhambi ya mauaji imeingia tena kwa watoto. Ilipotokea namna ile, Daudi akabaki naye, hakusema kitu, lakini mtoto amekufa. Absalom akakimbia, akaenda mafichoni. Alipokwenda ile imepita, Absalom akaja sasa na njia nyingine, Kitu tunapomsifu Daudi ni kitu kimoja, alikuwa harudishi mkuki kwa aliyeutupa mkuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati ambapo Daudi, tukiendelea habari za Daudi, wakati Daudi alipokuwa na Sauli, mara nyingi sana Sauli alimtupia mkuki na ukamkosa akakimbia. Hakuchukua mkuki kumrudishia mfalme Sauli, yeye alikimbia. Leo kama ni wewe unarushiwa mkuki, unakuja kwako, utauchukua na wewe umtupie ndi. Alafu kumbuka, wakati anatupiwa mkuki ameshatiwa mafuta kwamba yeye ni mfalme wa Israeli. Daudi pamoja kwamba alikosea Mungu, lakini alikuwa na vitu vya tofauti sana. Hebu kumbuka hilo, yeye ndiye amewekwa mafuta na Mungu kwamba sasa wewe ndio utakuwa mfalme wa Israeli, lakini hakuharakisha kuingia kwenye ufalme. Fikiria wakati huo kama amemrusha mkuki kumkosa, na yeye anajua ndiye mfalme sasa, the active king, angeuchukua mkuki akamrudishia Sauli na usingemkosa, na maana ni mtaalamu wa kutumia mikuki, ungempiga Sauli akafa pale pale, lakini Daudi hakufanya hivyo, akakimbia. Na hata Sauli alipokuwa anamuinda, Daudi bado alimwacha. Hata mtoto wake alipokuja kumuinukia, Daudi alikuwa na uwezo wa kuamuru Joshua, Yoabu, sasa pambana na huyu kijana mjinga huyu, anakuja kunipindua mimi kwenye utawala wangu. Kwa nini? Pambana naye. Lakini alijua kosa lake na alijua nini alichokifanya na alijua waraka alioandika. Aliambia kwamba kaandika waraka hatari kaenda kumuua huyo mtu, akajua hii inanistahili, alikimbia. Hakuhitaji, akasema basi siwezi nikaugawanya ufalme, ni afadhali kijana achukue ufalme wote kuliko mimi kugawanya ufalme. Na alipokuwa amekimbia, yule kijana alipoinuka, alipofanya kitu ajabu ni hiki kimoja, akapandisha wake zake wote juu ya chumba cha juu mbele ya taifa la Israeli, ili aonekane kwamba kwa kweli amemchukia sana babake. Akafanya uzinzi nao wote, alafu ndipo akaamua kuasi sasa, akamfuatia Daudi kwamba amuue. Lakini Daudi, kulikuwa na watu wa Mungu wenye busara walimsaidia. Huyu kijana aliagiza, nabii mmoja akamwambia kwamba sasa wafuatie sasa hivi. Mwingine akaja akasema, we usifanye hivyo, kwa sababu ukifuatia unajua babako amekimbia na hasira, atakumaliza mara moja, maana hajachoka huyo, ni unamjua ni kamanda. Agiza kesho jeshi lote limfuate kama nyuki, alafu limzingire limmalize mara moja. Akasema yes, hiyo ndio ushauri mzuri. Yule jamaa alitoa ushauri akaenda akajinyoka. Lakini ni kweli kwamba alipumzika. Mtu mmoja akatoka akamwambia pumzika leo, kesho jipange vita. Akaenda akapumzika. Huyu anapoondoka huku jeshi la Yoabu liko tayari. Akaenda naye alipofika kwenye kupigana vita akanasa kwenye mti. Wakaja wakampiga mkuki pale pale, huyu jamaa akafa pale pale. Lakini pia Daudi alimlilia sana. Akasema mwanangu, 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 mwanangu. Akalia mpaka jeshi lote likataharuki. Nikamwambia ulitaka tufe sisi. Alipoona kwamba jeshi lote sasa limeghadhibika, Daudi ndipo akajitokeza akamwambia, jamani, samahani. Lakini pia hata kifo cha mtoto wake aliona huzuni Daudi. Na ndipo wale wanawake walitengwa naye kabisa, hakuwagusa tena. Hiyo waraka hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka hatari ambayo ilikuwepo kwa Daudi, na ni waraka hatari unaweza kuwepo na wewe pia. Unaweza kujikuta unatembea, lakini kuna waraka hatari katika maisha yako. Kama maisha yako hayajabadilika, kama maisha yako hayajabadilika, kama bado unakuwa kanisani na uko kwenye dhambi unaenda, bado uko katika dunia hii, umo kanisani, lakini mabadiliko yako hayapo, nakwambia kwamba consequences zako zinakuja. Lazima ukiamua kuokoka uokoke kabisa. Kuna watu wengi ambao unakuta wapo wanaishi ndani ya dhambi na wako kanisani, wanaishi katika uzinzi wako kanisani, wanafanya mambo ya ajabu wako kanisani, wamekuwa ni mazoea wako kanisani. Kwenye sehemu zingine ambazo nimetembea tangu ujana wangu, mimi nishughulika na dhambi nikiwa bado kijana sana, nilikuja kugundua kwamba kuna vijana wanakuta wako kwenye kwaya, lakini humo wana mahusiano. Niliwaambia hiki kitu si kitu kizuri, walinichukia sana, lakini niliwaonya sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo vya kutisha sana na huko hapo kanisani. Ni hatari. Hiyo ni ishara ya nyaraka zilizo mbaya sana.
Umebeba ujumbe gani moyoni mwako? Je, umebeba ujumbe wa amani au wa vita? Kuna wakati mwingine ndani yako waraka ulionao ndani yako ni wa vita au ni wa amani. Je, umebeba ujumbe wa matumaini au ya kukata tamaa? Wakati mwingine kuna waraka, upo waraka mzuri na waraka mbaya. Je, waraka ulionao ni wa matumaini au ni wa kukata tamaa? Ukiwa na waraka wa tamaa ni hatari. Je, umebeba ujumbe wa kushinda au kushindwa? Kuna watu ambao tayari wameshakata tamaa, wameshashindwa tayari. Yaani anajiona kwamba mimi tayari nimeshindwa kabisa, siwezi kuendelea mbele, na kurejesha kwamba Bwana anakupenda. Je, umebeba waraka wa laana au wa baraka? Je, umebeba ujumbe wa baraka au laana? Je, umebeba ujumbe wa kutia moyo au kuvunja wengine moyo? Hayo yote na mengine mengi yanajitokeza. Lakini pia tukiendelea na mambo haya ya waraka huu, tunakutana na mtu mwingine ambaye ni Yusufu. Yusufu ukiangalia katika Mwanzo 37:23, Mwanzo 37 mstari 23 tusome mpaka 28. Ndugu zake yale mambo aliyomfanyia Yusufu ni waraka tosha wa kumaliza. Nasema ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Na wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeni na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, yani kisima kinachomweka maji kilikuwa na maji. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20 na 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Huo ni kuonekana kwamba ni waraka hatari sana uliokuwa kwa Yusufu. Yusufu aliuzwa Misri na ndugu zake. Wakati mwingine unaweza kukuta kwamba waraka hatari unaokutana nao katika maisha yako ni ndugu zako mwenyewe, wanaweza kuletea mambo mengi magumu sana. Lakini Yusufu aliweza kumtumaini sana Mungu. Alikuwa anajua kwamba Mungu ana makusudi naye, hakukata tamaa. Kuna wakati mwingine tunakutana mambo magumu sana katika safari yetu ya mbinguni, mambo mazito sana ambayo adui anakuandikia waraka wa kumaliza, waraka wa kufuta kabisa. Wakati mwingine kukuondoa kwenye wokovu wako, wakati mwingine anaweza kukushika katika kazi zako unazofanya, ikawa hali ngumu sana katika maisha yako. Lakini nakwambia usikate tamaa, don't give up. Usikate tamaa mpendwa, kwa sababu Mungu yupo atakayekusaidia. Yusufu tunajua habari zake, siwezi kuelezea zaidi, lakini ni kwamba alipofika kule ndugu zake walijua tayari tumempoteza. Alikuwa na malengo mema sana. Sikiliza nikwambie, ukipata kwamba Mungu amekupa huduma au Mungu amekuahidi kufanyia kitu kikubwa, ujue nyuma yake kuna vita itakufuata. Ukibarikiwa ujue kuna vita itakufuata. Vita ukibarikiwa viko vya aina mbili: majaribu ama kurelax. Kuna watu wengi ambao wakati ambapo hawajafanikiwa ni wazuri sana kanisani, ni wepesi sana kanisani na kila kitu wanafanya, lakini wakifanikiwa kanisani hawaonekani tena. Unakuta watu na waombaji sana kwa hana chochote, lakini akishafanikiwa ndio haonekani tena kanisani, haonekani kwenye maombi. Hiyo ni tatizo kubwa, ni waraka wa kutisha huko katika maisha ya kiroho. Kwa mtu wa Mungu ni yule ambaye hata akifanikiwa mwenendo wake ni ule ule, akiwa katika